Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na Harmonize. Harmonize bwana, tunajua kabisa kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wamewafanya kabila la Wamakonde wajisikie proud na sehemu ambayo wametoka. Kutokana na Harmonize kuwa anafanya vizuri katika game ya Bongo Flava, basi moja kwa moja imesababisha Wamakonde nao pia wamekuwa proud na kujisifia na kujiona wana thamani, kwa sababu hapo zamani ilikuwa inaonyesha kwamba kabila la Wamakonde sana sana wakiingia Dar es Salaam kazi yao ni kuuza baadhi ya vitu vile vya urembo wa kina dada, ndio maana wakawa wanaitwa wamachinga na vitu vingine kama hivyo. Lakini Harmonize tokea ingi katika game ya Bongo Flava na kufanya mazito moja kwa moja ikasababisha Wamakonde nao pia wakawa proud na wakawa wanatembea kifua mbele kutokana na hiyo issue. Sasa kuna makala hapa imeandaliwa kwa ajili ya kuzungumzia hilo swala. So Harmonize bwana ameibrand Mtwara, na kama ulikuwa unafahamu kabisa kwamba kuna kipindi kwa jinsi alivyokuwa anafanya kazi vizuri mpaka mheshimiwa hayati aliyekuwa rais wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli alishawahi kusema kwamba Harmonize ni mtu ambaye angefaa kugombea hata uhuru kule Tandahimba Mtwara kwa jinsi anavyochapa kazi. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba Harmonize ameshafanya vitu vingi sana kule Mtwara, mpaka kuna kipindi pia alikuwa na mpango wa kufungua redio ambayo itakuwa inafahamika kwa jina la Tandahimba FM kama sikosei. Sasa kitu ambacho hapa bwana Harmonize amezungumza, watu hapa wamemzungumzia. Kuna mtu hapa ameandika kwamba kuna nakala hapa imeandikwa hivi, ngoja nikusomee mpaka mwisho. Amesema kwamba miaka ya zamani wakati maendeleo katika miji mbalimbali yakiwa yanapishana kwa kiwango cha juu, kuna baadhi ya mikoa ambayo ilikuwa ukiitaja unaonekana unatokea huko mbele za watu wengi, basi unaonekana mshamba. Watu wengi walitamani kusema wanatokea Dar es Salaam au wameishi mji huo kwa kuwa tu kulikuwa na unafuu wa maendeleo ya kiuchumi tofauti na mikoa mingine. Hiyo basi ikasababisha hata baadhi ya wasanii walioanza kupata umaarufu kutokuwa wazi kusema wao wanatokea mkoa gani kama ni nje ya Dar es Salaam. Lakini taratibu mambo yakaanza kubadilika, na ulipokuwa ukisikika msanii fulani basi unauwaza mkoa aliyotokea. Wengi wao wakawa ni kama mabalozi wa hiari kutoka katika mikoa yao, mfano Fid Q na Mwanza pamoja na Dudubaya, na pia vile vile Wagosi wa Kaya pamoja na Mwana FA Tanga na kadhalika. Kwa sasa ukisikia au ukimuona Harmonize basi moja kwa moja kitu kinachokujia kichwani kwako ni Mtwara au mikoa ya kusini kwa ujumla. Kama ilivyokuwa mikoa mingine miaka ya nyuma, uliposema unatokea Mtwara au kusini basi unatazamwa kwa jicho la tofauti. Hivyo ikasababisha wengi wao wa huko kukosa kujiamini, kujivunia na sehemu wanapotoka. Kwa sasa wale wa Masai Tandahimba, wale wa Masasi Tandahimba na kwingineo, kwa sasa wale wa Masasi Tandahimba na kwingineko wanatembea kifua mbele kwa kuwa tu star wa Bongo Flava Harmonize au muite Tembo Konde Boy au Teacher anafanya kweli kimziki. Baada ya Harmonize kukua kimziki na kuibrand mikoa ya kusini, hivi sasa imekuwa kama sifa kwa kujitambulisha kwao ni wa Makonde, kujiita Chinga, kusema anatokea Mtwara siku hizi ni fresh tu tena sana, licha ya kuwa hayati Rais Benjamin Mkapa aliyekuwa madarakani mwaka 1995 mpaka 2005 alitangaza sana mikoa hiyo ya kusini na kuipa sifa nyingi, lakini kizazi cha sasa hasa vijana wadogo wanajivunia uwepo Wa Harmonize. So nakala hiyo bwana imeandaliwa na Tahilo Official, amezungumzia issue nzima jinsi gani sasa hivi mikoa hiyo bwana ya kule kusini sasa hivi watu bwana wanajivunia kutokea huko, tofauti kabisa na ilivyokuwa hapo zamani. Ilikuwa ni kwamba mtu akitokea Mtwara au Makonde kwa ujumla anaonekana mshamba, lakini this time around bwana ni kwamba wanajitambulisha, wanatembea vifua mbele kutokana na kwamba Harmonize yupo anawakilisha, ana represent, na pia vile vile amekuwa kama idol ya watu ambao wanatokea mikoa hiyo, wamejipatia umaarufu na kujivunia kwa kiasi kikubwa. So ukiachana na hilo bwana, watu wamekuja hapo kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Kelvin Evans amesema kwamba bwana, yani mnataka kufuta historia nzima ya watu kwa sababu ya ushabiki, hebu acheni mambo ya ajabu. Kuna jamaa hapa amekuja amerudia tena akasema kwamba mambo haya hayajaanza leo, jana wala juzi. Watu walikuwa proud na nyumbani kwao hata kabla ya huyo Harmonize hajazaliwa, na kusema ukweli sio unafiki, jueni kutofautisha kuambiwa ukweli na ushabiki. Kuna mtu mwingine amesema kwamba yeah, ni kweli kabisa, sasa hivi kusema mimi Makonde imekuwa ni freshi sana, tofauti na kipindi cha nyuma. Saidi Sengele amesema kwamba bwana, mbona mnapenda hivyo kudanganya watu? Kweli yeye ni mkubwa kuliko Rais Benjamin au promotion? Ameuliza hivyo. Lakini pia vile vile kuna jamaa hapa anaitwa Kevin Evans amerudia tena akasema kwamba mbona haijaanza leo mzee Tongolanga rest in peace, alikuwa pia anaipaisha sana Mtwara miaka ya zamani na aliimba mpaka Kimakonde wimbo kila mtu avende kwao. So of course kwa zamani bwana, kusema tu ule ukweli ni kwamba of course watu wengi sana walikuwa wakionekana kwamba watu wengi sana walikuwa hawataki kusema ukweli kwamba wao ni wa Makonde au wanatokea Mtwara, kwa issue ya kuonekana tu kwamba wanaona kama vile wataonekana washamba wakuja na vitu vingine kama hivyo. Lakini this time around itokea Harmonize aanze kuhiti na kufanya vizuri katika game ya Bongo Flava, tumeona wa Makonde wengi sana wanajitokeza na wanasema kwamba kwao ni Mtwara, kuonyesha kwamba pia Mtwara kuna vipaji, kuna watu ambao wana uwezo wa kufanya kitu, wana uwezo, kuna watu wanaweza wakajitokeza katika jamii na kuwa na influence kubwa kama the way ilivyo kwa mtu mzima Harmonize Konde Boy. Na of course tumeona wasanii wengi sana wamekuwa wanajitokeza hapo zamani kwamba wengi sana wanatokea Mwanza, Arusha, tumeona ndo wanaojivunia mikoa yao, na sasa hivi tumeona wasanii pia kutokea Mbeya wamekuwa wakijitokeza zaidi kusema kabisa kwamba wanatoka Mbeya na vitu vingine kama hivyo, kama vile kujivunia mikoa yao. Lakini kwa watu wa Makonde walikuwa ni wachache sana tokea Harmonize ajitokeze na kufanya vizuri katika game. Sasa hivi imekuwa fresh, watu wa kusini nao pia wanajitamba na sehemu ambayo wanatokea. So na wewe pia ukiwa kama una maoni tofauti, unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boy is out.